Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Magoli 5-0, Young Africans wanatakata katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Dakika 90 zinamalizika, mashabiki wanazungumza nini? Tunapiga story na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mambo vipi?
Poa, I say.
Uko good?
I am so good. I'm so fantastic as you see me with my njano jersey. It has not let me down for sure. Today we have nailed it, the football for today. I feel like I could be at Emirates there. I'm enjoying the football of Man City against Liverpool maybe. I was seeing that mchezaji wa Liverpool, I was seeing Haaland in the pitch going like this.
Man City, Haaland yuko Man City bwana.
Haaland yuko Man City ndo nilikuwa namuona uwanjani na muimagine. Kuna wachezaji walikuwa na play role kama za Haaland pale.
Nani huyo?
Sema nitawakutajia siku nyingine kwa sababu leo sijafanya football analysis kwa sababu mimi sio mchambuzi.
Hafiz Konkoni nini huyo?
Sasa mimi dada yangu kingeniuma. It could be painful and pitiful today if they could rescue the goal of Hafiz. Last match they had rescued his goal. But I kept the mom and I didn't spoke. But today I could spoke, I could cry because of that goal.
Unamzungumziaje Hafiz Konkoni? Ameanza kuonyesha makali yake?
Yaani wewe ogopa mtu unapewa dakika chache lakini anakuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kufunga, mimi ni mchezaji. Na kingine ambacho Hafiz Konkoni anaweza kukuofa, ana nanili, yeye ana ile ni striker, anaweza kucheza kwenye box, eneo la box anajua ni wapi na ni wapi acheze wakati gani. Ni tofauti na other players, huwezi kumfananisha na Msonda. Msonda yani ni striker but achezi sana karibu na box. Yeah, can you just differentiate them like this. But the match of today, it was marvelous. The match of today, I've enjoyed the football. Football pira Dubai, mkisikiaga pira Dubai, msizanigi ilipo Dubai. Ilipo Avic na training zote tumezifanyia Avic, hatujaenda Tunis. Hatujaenda sijui Uturuki. Hatuendi kuongeza mashepu sisi. Wachezaji wetu, wewe wanaume unawapeleka Uturuki wakafanye nini? Unaenda kuwaongezea mashepu au unaenda kuongezea nini? Sisi ungeenda Uturuki ukatuletea vitu vizuri, viwango vizuri, tungefurahi. Hawaongezi mashepu, ni wanaume wale. Au kuna vitu wanaenda kufanya plastic surgery. Sura ya mpira ni ya ukauzu, haufanyi plastic surgery bwana. As we are in Avic, but the football you have seen it.
Unaona ukitetea ubingwa wa ligi kuu?
Hicho ni cha kuuliza dada yangu. Hiyo Community Shield, I just once said they had done corruption, that's why they managed to take the Community Shield, the trophy of Community Shield. But as we are playing really football, ukienda hata mchambuzi anakuchambulia kwamba huu ni mpira kweli. Asemi vya kona kona vya kuongaonga. As we are doing a real football bwana. Achana nao hao, tunaenda kuwaonyesha sasa. We are going to take NBC and FA.
Wewe.
I'm here in Tanzania, in Dar es Salaam, you will come and interview me, I will answer you.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.